Sehemu hii ya 15 sote tunahitaji kujua hatima ya Tina ilikuwa namna gani, kwa sababu akina Ganza pamoja na Kidubu ambaye ni bosi wake kazini Tina mwenyewe walikuwa wameahidiana kwamba Tina auawe kwa sababu alikuwa na siri juu ya yale meno ya tembo kule Matalawe. Je, mpango wao utafanikiwa? Tina atafariki kwa kugongwa na gari kama baba yake, kama ambavyo akina Ganza walikuwa wamezungumza na kuahidiana, au namna gani? Majibu yote niko nayo hapa katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa, season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi ni mtaalam mwenyewe Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Basi mara baada ya kumaliza kusikiliza, usisahau kushare, kuwakumbusha marafiki zako pia kwamba Kiapo cha Damu sehemu ya 15 iko hewani sasa hivi, na usiache kulike na kuandika chochote pia juu ya simulizi hii nzuri ambayo tunaendelea nayo hapa Simulizi Mix. Jensen alimfuatilia sana Samson mpaka alipomwona amefika kuingia hotelini kule Makulugama Hotel. Hapa kaona sasa kinachofuata hapo ni kuelekea kule polisi sasa, maana aliona kwamba anatakiwa kuwa karibu sana na Tina kwa ajili ya usalama wake, maana ilionekana kwamba kuna jambo watu walikuwa wanakusudia kulifanya juu ya mwanamke huyo Tina. Wakati anatoka pale maeneo ya hotelini, mara kaniona gari la Judith lilikuwa linaingia pale dukani kwake. Jensen akaona sasa wacha akamuulize Judith juu ya mteja wake Tina kwamba alikuwa amempeleka hospitali ama kazini kwake, ili kusudi na yeye pia ajue namna ya kumlinda rafiki na binti wa mama Tina. Kwa hivyo Jensen akatafuta sehemu nzuri ya kuegesha gari lake, akaiona kwenye maegesho ya magari pale hotelini kulikuwa na gari moja tu ambalo ni gari dogo la kukodishwa, yani taxi, ambalo hilo lilikuwa pale kwa maegesho ya Makulugama Hotel pamoja na magari mengine manne ya watu binafsi. Akasogea na kisha kuegesha gari lake pia mahali hapo pembeni ya magari haya aliyoyakuta, akaliweka la kwake karibu kabisa na lile la kukodi, yani taxi. Lakini ile anashuka tu na kupiga hatua kadhaa kuelekea kule aliko Judith, yani ng'ambo tu ya barabara. Malaka aliona gari aina ya Toyota Nadia likija na kusimama karibu na gari la Judith ambaye alikuwa anamalizia kufunga tu milango ya gari lake. Akashuka Inspector Daniel Malando ambaye huyo utanashati wake ni kitu muhimu sana kila siku, tofauti na mavazi ya t-shirt na jinsi ambayo alikuwa anapenda sana Jensen. Pumbavu sana huyo. Ametoka wapi huyo mjinga? Akajisemea vile kimoyomoyo Jensen huku akiwa anageuka kurudi kwenye gari lake. Lakini kabla hajafikia mlango wa gari lake, mara akatokea kijana mmoja usawa wa gari lake. Hivi dogo, ni kwa nini unajifanya jeuri? Akauliza vile yule kijana ambaye Jensen alimkumbuka mara moja kwamba ni dereva taxi ambaye alikuwa amemzushia kipigo kule hospitali siku kama tatu zilizopita. Brother, kwani mimi nimefanya kitu gani? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya upole kweli kweli, huku akiwa anazidi kulisogelea gari lake tu. Ni kwa nini leo pia umekuja kupaki gari hapa? Aliuliza vile yule jamaa ambaye aliamua kuja kumzikua tena Jensen mara baada ya kumwona akiwa anasimamisha gari lake maeneo yale, akiwa anakumbuka kwamba alikuwa ni dereva taxi bubu ambaye hakuwa amesajiliwa. Waliwahi pia kumzingua pale hospitali siku tatu hivi zilizopita. Ina maana kwamba siruhusiwi mimi kuegesha gari langu hapa kweli? Aliuliza pale Jensen kwa sauti ya upole, lakini ilikuwa imejaa na mshangao kweli kweli. Unajifanya hujui sio? Ni kwa nini usiende kupaki gari lako sehemu nyingine mpaka uje kupaki hapa? Aliuliza vile yule kijana ambaye alikuwa na mwili fulani hivi wa bosi aliyefilisika, maana alikuwa na mwili mpana kidogo uliokuwa umetawaliwa na kitambi cha wastani, ambaye sasa alikuwa amesimama tu na kuegemea mlango wa upande wa dereva wa gari la Jensen. Okay brother, basi sio kesi. Basi naomba nipishe niondoe gari langu tu, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu, lakini yule kijana hakuonyesha dalili ya kumpisha Jensen. Usilete ufala hapa dogo, sawa? Unajua unavyoongea unaongea na mtu aina gani hapa? Alafu nasema tu eti nipishe niondoe gari, unajua mimi nani? Alizungumza vile yule jamaa kwa ukali kweli kweli, huku akiwa anamkazia macho huyo kijana mpole Jensen na mnyonge ambaye alikuwa ameonekana ametulia tu akiwa anamtazama kijana huyo mwenye kila dalili ya ukorofi. Dogo, acha kuvamia mji sawa? Uliza kwanza wenyeji ndio ufanye mishe zako. Pumbavu mkubwa wewe, alizungumza yule jamaa kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Sawa bro, nimekuelewa. Naomba basi niondoke, kuna sehemu na wahi.
Alizungumza vile Jensen ambaye aliona kwamba kama atamwendekeza huyu jamaa basi anaweza kuchelewa hata kwenda kumlinda tena. Dogo, acha usenge sawa. Utaondoka nitakapoamua mimi uondoke. Alizungumza vile ule jamaa huku akiwa anamkata macho Jensen ambaye alionekana akiwa anatazama kushoto na kulia kama vile alikuwa anaangalia kama kuna watu wengine eneo hilo au la. Unadhani na leo pia atatokea ule malaya wako wa kukusaidia eh? Sisi ndo wababe wa mji huo dogo, sawa? Alizungumza vile ule jamaa ambaye pia alitazama kushoto na kulia. Hakuwa na mtu yoyote karibu yao zaidi ya wapita njia tu na watu waliokuwa wanaingia pale hotelini. Yaani waulize mtu yoyote kuhusu Sheriff Bonge hapa, utaambiwa mimi ni nani. Alizungumza vile ule jamaa na huku alikuwa anageuza uso wake kumtazama Jensen usoni. Yule jamaa alishtuka. Ilikuwa mara baada ya kumwona Jensen akiwa anatabasamu na tena kwa dharau, kitu ambacho yule jamaa hakutegemea kabisa kukiona, kwa sababu tabasamu la Jensen lilikuwa linaonyesha kwamba alikuwa na dharau kubwa sana na kujiamini vile vile. Mimi sihitaji kujua wewe ni nani, lakini wewe ndio unahitaji ujue mimi ni nani, alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa anapiga hatua moja na kumkamata mkono Bonge ambaye alikuwa anajaribu kujitoa akiwa anategemea kwamba yule kijana dhaifu asingeweza kabisa kumzuia yeye. Lakini alishangaa sana kuona kijana huyu alikuwa amemshika kwa nguvu, ni kama vile alikuwa amebanwa na spana ya kufungulia mabomba vile. Hapo yule jamaa alishangaa sana, aliinua uso wake kumtazama Jensen usoni. Hapo akaona kitu kama kimvuli hivi kikiwa kinakuja usoni mwake kwa kasi ya upepo na kikakita katikati ya mgongo wa pua yake, na ikafuatiwa maumivu makali sana sambamba na mchuzi wa joto joto uliotoka kwenye tundu za pua za Bwana Sharifu Bonge ambaye hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Nadhani sasa umepata picha kwamba ni nani anatakiwa kumjua mwenzie, alizungumza vile Jensen na kisha akamsukuma Bonge pembeni. Alifungua mlango wake wa gari lake na kisha akawasha na kuondoka zake. Akamwacha Bonge akiwa anashangaa tu damu zilizokuwa zinamtoka puani. Jensen hakwenda mbali sana. Aliingia mjini kati na kuelekea soko kuu la mji wa Songea. Akatafuta sehemu ya maegesho ya magari na kisha kuliacha gari lake ambalo aliona hilo linaweza kumfanya ashindwe kabisa kumlinda tena, kwa sababu mtindo wa mauaji wa kina Samsoni ilikuwa ni wa kusababishiwa ajali tu, kwa sababu alikuwa ameshaona dalili kama hiyo, na pengine walikuwa wanataka kubadilisha mpango na kubuni mauaji kwa staili nyingine. Kwa hivyo gari inaweza kuwa kikwazo kwake. Mara baada ya kuliacha gari, Jensen akaelekea upande wa hospitali ambako alihisi kwamba Tina alikuwa amepigiwa simu juu ya afya ya baba yake. Vipi Judith, mtoto anasemaje? Aliuliza vile Daniel akiwa anamsemesha Judith ambaye sasa alikuwa anafungua geti la duka lake. Yuko na bibi yake tu, alijibu vile Judith akiwa anaendelea tu kufungua geti. Okay, poa basi baadaye. Mwacha mimi niende nyumbani mara moja, alafu nitarudi hapa kunywa chai. Alizungumza vile Daniel na kuondoka zake kuelekea kwenye gari. Judith akamsindikiza tu kwa macho huku akiwa anaongea kimoyomoyo. Ujana unakusumbua sana Daniel. Ipo siku utajiona kwamba unahitaji kutulia na utakuwa umeshachelewa tayari. Wakati huo Daniel alikuwa anaondoa gari lake kuelekea nyumbani kwao Majengo. Akiwa ndani ya gari kuna vitu vilikuwa vinaisumbua sana akili yake, hasa maneno ya rafiki yake Festo. Kama unaona uwezo hii kazi, bora waambie kwamba wakubadilishe tu, maana inahitaji kujitoa kwa muda pamoja na akili. Aliyakumbuka vizuri maneno hayo ya Festo. Bila maana kwamba kifo cha huyu Sergeant Kitemi kinahusiana na matukio ambayo tunayahisi ni ya chui mchafu. Na kama ndo hivyo, babake tena anahusika vipi na matukio hayo? Alikuwa anajiuliza vile Danieli ambaye mpaka leo alikuwa anaishi nyumbani kwa wazazi wake, yani alikuwa hajaanza bado hata kujitegemea. Danieli aliendelea tu kuanza mpaka alipofika nyumbani kwao. Alisimamisha gari pembeni ya gari la baba yake ambalo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa tayari kwa kuondoka muda wowote. Maana hata dereva pamoja na mlinzi wa baba yake pia walikuwa wameshasimama pembeni ya gari hiyo. Akawasalimia na kisha kuingia ndani. Ni kweli kabisa baba yake mzazi Daniel Malando alikuwa anatoka. Maana Daniel alikutana na babake akiwa anatoka nje. Alikuwa anaongozana na mke wake, yani mama Daniel, ambaye alikuwa amebeba mkoba mweusi mdogo akiwa anamsindikiza mume wake kupanda gari. Shikamoo baba, alisalimia vile Danieli, na kabla baba yake yani bwana Malando Lugembe hajaitikia, mlio wa simu ya mkononi wa mzee huyu ukasikika kutoka mfukoni mwake. Oh, marahaba Dani, vipi? Mbona mapema sana leo, kuna kitu ulisahau nyumbani? Aliuliza vile bwana Lugembe huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuitazama mpigaji alikuwa ni nani. Jina lilionekana kwamba mpigaji alikuwa ni Dino. Nimekuja tu mara moja baba, naondoka sasa hivi tu, alijibu vile Daniel, lakini baba yake hakuonekana kumjali tena, maana alikuwa ameshapokea tayari simu ile. Vipi Dino, mambo yanaenda vizuri?
Aliuliza vile Lugembe akiwa anazungumza na simu ile huku akiwa anatoka nje. Daniel akaachana naye na kisha kumsalimia mama yake ambaye aliitikia haraka na kumfuata mume wake kule ambako alikuwa anaelekea. Daniel akaachana nao na kuelekea ndani, na kunje baba yake alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu. Alikuwa anasikika yeye peke yake bila upande wa pili aliyokuwa anazungumza nao kusikika. Kwamba kuna kijana amewavamia vijana wetu jana. Atakuwa ametumwa na nani? Okay, sawa. Sasa fanyeni uchunguzi mjue huyo kijana ni nani na ametumwa na nani. Okay. Hakikisheni mambo yote yanakuwa sawa na usisahau kuwahi kwenye ziara ya wageni. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maongezi na Bwana Malando Lugembe, tajiri mkubwa sana hapa Songea, pengine na mkoa mzima wa Ruvuma. Akaingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake akimwacha mke wake pale nje akiwa anampungia tu mkono. Bi Selina alikuwa hajawaona kina Jensen kutoka kutwa nzima ya jana. Aliona kama alikuwa amepungukiwa kitu fulani hivi, aliyo hata yeye hakuelewa kabisa na kwa nini ilikuwa inamtokea. Muda wote Bi Selina alikuwa anahudumia wateja wake huku macho yakiwa barabarani, pengine angemwona kijana huyu ambaye ndio mtu wa kwanza kumwita mama. Lakini jana alikuja mara moja tu kumuuliza Tina. Na alikumbuka Bi Selina, hapo alitabasamu kidogo. Malafu wote wawili yeye pamoja na Tina hata sijawaona. Au ameshakuwa wapenzi tayari. Aliendelea tu kuwaza vile Bi Selina huku akiwa na tabasamu peke yake, na wakati ule ule pia akamwona Jensen akiwa anakuja mahali pale akiwa kwa mguu tu. Shikamoo mama, alisalimia vile Jensen kwa sauti yake ya upole, na huku alikuwa anatazama upande ambao gari za kukodishwa zilipokuwa zimeegeshwa. Akamwona Sherifu Bonge alikuwa anatoka kule hospitali huku akiwa amebandikwa bandage katika pua yake. Marhaba mwanangu, uko salama? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya unyenyekevu kweli kweli. Kama ungeona ungesema kwamba alikuwa ni mtu na mama yake kabisa. Mimi niko salama kabisa mama. Nilikuwa nimekuja kumuulizia Tina kama amekuja hapa. Alizungumza pale Jensen bila kukaa huku akiwa anamtazama Bonge aliyokuwa anaelekea tu pale ambapo alikuwa madereva wenzake. Mimi tokea ile jana sijamuona kabisa. Kwani hata wewe pia hujamuona tokea jana? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti ya mshangao. Nilimuona lakini alikuwa kazini kwake. Alizungumza vile Jensen ambaye sasa aliwaona wale madereva taxi wakiwa wanaongea na Bonge, na huku alikuwa anaonyeshana kule katika upande wa mgahawa ambao Jensen alikuwepo. Bi Selina akajua wazi kwamba lengo lilikuwa ni kuja kumvamia. Samson akiwa ndani ya gari lake aina ya Subaru Forester jeusi alilokuwa amesimamisha karibu kabisa na njia panda ya posta pembezoni mwa uzio mkubwa wa ofisi za wilaya. Alikuwa anatazama kwenye barabara tu iliyokuwa inatoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, na alikuwa anafanya kama vile ambavyo alikuwa anaagizwa na Bwana Ganza kwamba badilisha namba za gari na kuweka namba ambazo hazikuwepo kabisa katika usajili wa magari. Mara baada ya kukaa pale kwa muda nusu saa nzima akiwa anasubiri mawindo yake, Samson sasa akamwona binti mrembo Christina akiwa anatokea upande wa polisi na kuelekea upande wa kulia wa barabara. Alikuwa anafuata barabara ya kuelekea mjini, lakini alikuwa anapita pembezoni mwa barabara kabisa. Samson alitazama mazingira yale, lakini hakuwa na ujanja wa kumgonga Tina na gari, japo yalikuwa na mazingira tulivu kweli kweli, lakini sehemu aliyokuwa anapita Tina ilikuwa imetenganishwa na mtaro wa pembeni ya barabara. Kwa hivyo Samson akasubiri kidogo Tina asogee mbele, ndipo sasa aliwasha gari lake na kuanza kufuata uelekeo wa barabara kwa mwendo wa taratibu. Alikuwa anatafuta nafasi ya kumpitia Tina na gari lake, na huku yeye akiondoka kwa mwendo hatari, huku watu wakisoma namba feki za gari hiyo. Na hivyo ndivyo alikuwa anawaza Samson na mpango wake ulivyokuwa. Sasa Tina alikuwa anatembea kuelekea mjini na alikuwa anaanza kusogea sehemu zenye watu wengi waliokuwa wanatembea pembeni mwa barabara. Samson akaendelea tu kumpigia mahesabu akiwa anatafuta sehemu ambayo binti huyo atahitaji kuvuka barabara, na hakuna sehemu nyingine zaidi ya njia panda ya TANESCO, hatua chache kutoka pale njia panda ya maegesho ya magari. Staff officer yeye alienda kwa RPC na kumweleza kilichotokea kwenye taarifa ya ajali ya meno ya tembo. Taarifa hii ilimshangaza sana RPC. Inawezekanaje kijana wa miaka 22 akashindwa kuyajua meno ya tembo? Alafu Inspector Tina si ndio anayemuuguza baba yake hospitali Dr. Benson? Inawezekanaje apangiwa majukumu ya doria usiku ikiwa bado anamuuguza baba yake hospitali? Aliuliza pale RPC kwa mshangao kweli kweli. Hapo ndipo staff officer akawa kama amerudiwa na akili vile. Ni kweli kabisa afande.
Niliona hii taarifa ya Dr. Benson kupata ajali, sielewi ni kwa nini anapangiwa majukumu ya usiku wakati yeye ndio tegemezi kwa baba yake. Alizungumza vile staff officer na kisha akaendelea kumweleza RPC. Lakini afande huyu Inspector Tina anasema kwamba ana uwezo wa kuthibitisha hilo kwa ushahidi wa picha ambazo alipiga kwa simu yake ya mkononi. Kwa hivyo amesema kwamba amesahau nyumbani simu hiyo, na pia amesema kwamba atamtafuta kijana ambaye alikuwa anaendesha gari hilo kwa sababu leseni yake ya udereva yuko nayo. Na mimi nimempatia masaa 24. Yaani kesho asubuhi wameleta picha pamoja na huyo kijana apatikane alipo kusudi akamatwe kwa mahojiano. Alizungumza vile staff officer. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba RCO anaweza kuwa amebadilisha vidhibiti? Alizungumza vile RPC kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama staff officer. Kwa jinsi nilivyoona afande, yule binti alivyokuwa na uhakika na alichokuwa anakisema pale ofisini, inawezekana kabisa lolote likawa limetokea. Alijibu vile staff officer naye kwa sauti ya chini kweli kweli. Lakini sawa. Basi naomba upunguze majukumu kwa Christina. Mwambie akupatie picha pamoja na leseni ya huyo kijana. Alafu tuma watu wakamtafuta huyo dereva mpaka apatikane. Na hii iwe operation ya siri. Na ofisi ya CID isihusike hata kidogo. Alafu vipi kuhusu raia aliyetoa taarifa kwa askari wa doria kwamba ajali imetokea sehemu? Hamjulikana ni nani? Aliuliza vile RPC, na hapo jibu alikuweza kabisa kupatikana, lakini wakapanga kuipata namba ya simu kwa Tina ambaye alipigiwa simu na mtu huyu ambaye ni raia mwema. Okay. Hakikisha haya yote yanafanyika kwa umakini mkubwa sana. Alizungumzia vile RPC na kisha akamweleza staff officer wajiandae kuelekea Makuluga Motel tayari kwa ajili ya kuanza kuwatembeza wageni wao wa kamati ya ulinzi na usalama wa bunge. Huku nako ajenti Festo Anthony alifika ofisini kwao na kumkuta bwana Haule akiwa anajiandaa kuelekea Makuluga Motel. Vipi Festo, kuna taarifa mpya? Aliuliza vile bwana Haule, mkurugenzi wa usalama wa taifa mkoa wa Ruvuma. Mlipo mkuu, nadhani huyu bwana Chui ana mtandao mkubwa sana hapa. Alizungumza vile Festo na kuanza kusimulia kile ambacho alikuwa anahisi kimefanyika, ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa Sergeant Kitemi, mtu ambaye walipanga kufanya naye mahojiano kuhusu ripoti iliyokuwa imefichwa ya vifo vya vijana wawili kule hospitali. Kwa hivyo naamini kwamba huyo bwana Kitemi ameuawa kusudi kuzuia msifanye naye mahojiano. Aliuliza vile Haule kwa sauti ya chini taratibu iliyojaa umakini mkubwa sana. Ndiyo bosi, mimi nahisi hivyo. Na tena nahisi kuna mtu pale polisi ndiye anayevujisha siri hizi na sio mwingine. Atakuwa ni huyu dada Inspector Christina huyo, kwa sababu yeye ndiye aliyokuwa anafahamu kuwa tunamtafuta Kitemi kwa ajili ya mahojiano. Tulimwambia kwamba tunamtafuta Kitemi, hakuna mtu mwingine ambaye tulimwambia pale polisi. Alizungumza vile Festo, na hapo Haule alitulia kwa sekunde kadhaa na kisha alizungumza. Unadhani inawezekana akakutajia mtu wa kwenda kumhoji halafu hangaike kwenda kumuua? Siangejaribu tu kumficha mtu huyo asimtaje tu ili msijue kwamba ni nani? Aliuliza vile Haule. Hapo Festo alikosa jibu kabisa kwamba kama Tina alikuwa anataka kumzuia Afande Kitemi asihojiwe nao, ni kwa nini walimtajia? Basi angeacha kumtaja kama ni hivyo. Na vipi kuhusu Danieli na RCO? Hawawezi kuwa ni chanzo cha yoyote? Aliuliza vile Haule. Na hapo ni kama Festo alipata jibu hivi. Inawezekana akawa ni Danieli bosi, kwa sababu hata ushiriki wake kwenye masuala haya umekuwa ni wa kubabaisha sana sana. Alizungumza vile Festo. Okay. Basi wewe naomba uendelee tu kuwachunguza wote, kama utamjua muhusika ndo utampata Kapteni Chui mwenyewe. Alizungumza vile Haule ambaye alikuwa na haraka ya kuwahi Makuluga Motel kuungana na wenzake. Mara baada ya kugundua kwamba wale vijana walikuwa wanamzungumzia yeye, Jesse akaona kwamba muda wowote watamvamia tu, kwa hivyo ni vyema kuondoka haraka sana katika eneo hilo, kwa sababu asingeweza kabisa kupambana nao, na sio kwa sababu alikuwa anawashindwa, hapana, ni kwa sababu hakutaka kuonyesha uwezo wake waziwazi mbele za watu. Sasa mama, wacha kwanza mimi niende nikamtazame tena kule kazini kwao na kisha nitarudi. Alizungumza vile Jensen na kisha kuanza kuondoka kurudi kule ambako alikuwa ametoka, na alikuwa na lengo la kuwakwepa kina Bonge, lakini ile anatoka tu akawaona wale vijana walikuwa wanaanza kumfuata, lakini Bonge akawazuia kwa sauti ya juu. Mwacheni jamani, hapa sio pazuri hapa. Najua mimi hapa kumpata ni wapi. Ni kweli kabisa wale jamaa waliacha kumfuatilia Jensen ambaye aliondoka zake na akatokomea upande wa mjini kwa lengo la kuzungukia upande mwingine aende polisi mkoa kule akamsubiri Tina. Sasa alikuwa anatakiwa kupita njia za mizunguko.
Na ingewezekana kabisa kwamba ungepishana na Tina, maana alikuwa anahitaji muda mrefu sana kufika kule makao makuu ya polisi. Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano wa kupishana na binti huyo ambaye alimuona akiwa ananusurika kutengenezewa ajali ya gari. Mara Jensen alipata wazo la kupiga simu kwa Tina. Lengo lilikuwa ni kumwambia kwamba msubiri hapo hapo kituoni asiondoke mpaka pale yeye atakapofika. Lakini licha ya kupiga simu mara kadhaa, hakukuwa na dalili yoyote ya simu kupokelewa. Jensen hakuwa na jinsi, akalazimika kuongeza mwendo kuwahi kituoni. Lakini wakati akiwa anafika kwenye njia panda ya NPF, alimuona Tina upande wa pili wa barabara akiwa amejichanganya na makundi ya watu akiwa anatembea kwa haraka kuelekea mjini. Alikuwa anaonekana alikuwa mwenye mawazo mengi sana kichwani mwake. Amepatwa na kitu gani huyo binti? Au itakuwa ni ile issue ya jana? Alikuwa anajiuliza vile jinsi na huku akiwa anabadilisha uelekeo. Sasa alikuwa anafuata ule ambao Tina alikuwa anaelekea, yani kule kule mjini ambako Tina alikuwa anaelekea. Alikuwa anapanga kumfuata wakaongozane mpaka kuelekea sokoni wakachukue gari na pengine baadhi ya vifaa ambavyo yeye alikuwa amevisahau kwa ajili ya chakula cha mchana. Alikuwa anaamini kwamba hiyo itasaidia kuangalia usalama wa binti huyu ambaye licha kwamba alikuwa ni mtoto wa Isabela, yani mama Tina, lakini alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Na sasa alikuwa anakaribia njia panda ya TANESCO. Jensen alisimama kumsubiri Tina avuke barabara na kuja upande wake. Akamwona Tina akiwa na watu wawili wamesimama pembeni wakiwa wanajiandaa kuvuka barabara. Tina akiwa amesimama mbele kabisa wale watu wawili, na ukweli kuna gari la Subaru lilikuwa linakuja taratibu sana. Lilikuwa linaonyesha dalili zote za kusimama ndipo watu wavuke. Na ndipo Tina sasa akaanza kuvuka barabara huku wenzake wawili wakionekana kusubiri gari lisimame kabisa. Jensen kutazama ndani ya gari hilo, akamwona Samson ndo alikuwa dereva. Oh shit! Ilimtoka kauli hiyo Jensen huku akiwa anageuza macho yake kumtazama Tina. Tina akiwa ameshapiga hatua kadhaa ndani ya barabara, akastuka kuona lile gari ambalo alikuwa anadhani ya kwamba lilikuwa linataka kusimama likiwa limeongeza mwendo kwa ghafla. Lilikuwa linamfuata kwa spidi ya hatari, na ukweli lilikuwa karibu sana gari hilo. Hakuwa na ujanja Tina, hata kujiokoa hakuwa nao. Akafumba macho akiwa anasubiri tu kusikia gari hilo likiwa linamgonga, na huku alikuwa anasikia kelele za watu waliokuwa wameshaanza kushtuka mara baada ya kuona tukio hilo linalotaka kutokea. Ukweli ni kwamba Tina alikuwa katika mshtuko mkubwa sana, lakini ile kufumba na kufumbua tu, Tina akiwa anasubiri kusikia kugongwa na gari, ghafla akaona akiwa ametupwa mbali. Alishangaa sana kuona akiwa anashikwa na kunyanyuliwa juu juu, mpaka tazama na kujikuta akiwa juu ameshikwa na mtu ambaye mwanzo hakumjua kabisa alikuwa ni nani, lakini ni kama haikusaidia, maana yeye pamoja na yule jamaa aliyekuwa amemshika kwa nguvu walikuwa juu sawa wa boneti ya ile gari. Alafu kwa ufundi yule jamaa akapanda juu ya boneti la gari kwa nguvu, akatumia mguu wake, yani kama vile alikuwa anavuka kwenye maji ambayo hakutaka kabisa yamchafue ama kumlowanisha, na kisha kama mwanasarakasi vile akaruka juu zaidi huko ile gari aina ya Subaru Forester likipita chini yao kwa spidi kali, na kisha walitua chini na yule jamaa aliyemwokoa Tina akajibwaga chini akiwa amemng'ang'ania tu Tina vile vile ambaye alikuwa juu yake. Tina akiwa bado tu juu ya kifua cha yule jamaa, aligeuza macho yake kulitazama ile gari, akajaribu kusoma namba zake ambazo zilikuwa ni T 1001 CCP, na huku watu walikuwa na wasogelea tu huku magari mengine yakisimama. Toka bwana, unaniumiza hapa. Ilisikika sauti kutoka kwa yule jamaa aliyekuwa amemwokoa Tina akiwa chini yake. Ilikuwa inaonyesha kwamba mtu huyo alikuwa ameelemewa na mzigo mzito. Hapo ndipo Tina alipokumbuka kwamba alikuwa juu ya mtu aliyekuwa amemsaidia. Kwanza ni kama alikuwa amejua ile sauti ilikuwa ni ya nani. Alimtazama usoni mtu huyu kujua alikuwa ni nani. Jensen. Alishangaa sana tena mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni Jensen aliyekuwa amemsaidia. Toka bwana, unaniumiza. Alizungumza yule Jensen akiwa anaonyesha kwamba alikuwa katika kiminyo pale chini. Yaani ni wewe kumbe? Alikuwa anashangaa tu Tina akiwa anashindwa kuzungumza lolote na kubaki ametumbua tu macho kumtazama Jensen. Alikuwa chini yake tu akiwa amembeba juu yake. Alikuwa anaona uso wake ukiwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anamzoea. Ina maana kwamba alikuwa anamuona tofauti kabisa na siku zote alizowahi kumuona kijana huyo dereva wa taxi. Jamani, watazameni, pengine watakuwa wameumia. Hapo ndipo Tina alipokumbuka kwamba alikuwa juu ya Jensen. Akainuka haraka juu ya Jensen na akianza kujiinua taratibu. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa katika maumivu fulani hivi. Tina alimpatia mkono Jensen kama sapoti ya kumuinua, naye akainuka huku akiwa anajikagua sehemu ambazo alikuwa amechubuka, hasa hasa sehemu za mikono yake, lakini ilikuwa ni mikwaruzo midogo midogo tu. Da, kaka uko vizuri sana ise.
Yaani umefanya kitu ambacho hakuna aliyetegemea kwamba ungefanya hapa. Halafu haujaumia hata kidogo. Inaonyesha unaweza sana sarakasi. Alizungumza vile mmoja kati ya mashuhuda waliokuwepo pale, na huku mwingine akiwa anadakia. Mimi nilijua yule dada ameshagongwa tayari na ameshafariki tayari huyo. Hakika hata Tina mwenyewe hakutegemea kabisa kama sasa hivi atakuwa anazungumza bado na atakuwa ni mzima kabisa kwa vile ambavyo alikuwa amejiandaa kugongwa na gari. Yaani ule mshenzi ule alitaka kumgonga kwa makusudi kabisa yani. Ameongeza mwendo akiwa hapa hapa kwenye kivuko. Alizungumza pale mmoja huku akiwa anaonyesha kwa kidole sehemu ambayo Samsoni alikuwa amekanyaga mafuta kwa nguvu. Nimeshika namba ya gari yake. Ni T1001 CCP. Alizungumza pale mwingine, na hapo ukazuka mjadala kidogo. Kila mmoja alikuwa analani kitendo hicho cha gari kutaka kumgonga Tina, na huku alikuwa anampongeza jinsi na kwa kumsaidia Tina. Kila mmoja alikuwa anazungumzia tukio hilo vile ambavyo alikuwa anajua yeye, ingawa vile jinsi ni ambavyo aliluka huku akiwa na Tina juu yake, ungesema kwamba alikuwa amemshika mtoto mdogo tu. Dakika chache baadaye Tina na Jensen waliondoka katika eneo hilo, walishuka katika maeneo ya soko kuu ambako Jensen alikuwa ameliacha gari lake. Kifo cha Sergeant Kitemi ni kama kiliwachanganya sana Inspector Daniel pamoja na Agent Festo, maana kila mmoja alikuwa na waza kivyake tu, na kwa alikuwa anaunganisha na vifo vilivyotokea kule hospitali ya mkoa. Wakawa wanajiuliza kuna mahusiano gani kati ya mgonjwa Dr. Benson pamoja na mauaji hayo, ambapo mtu kama Festo alikuwa anapeleka shutuma moja kwa moja kwa Captain Chui Mchafu kwamba yeye ndo alikuwa ni muuaji wa watu wale wote, na ukichukulia kwamba mmoja alikuwa amemuona kwa macho yake kabisa na ile nyingine alikuwa amesimuliwa kwamba mtu aliyekuwa ameonekana katika eneo la tukio alikuwa anafanana kwa kila kitu na picha aliyokuwa nayo kwenye simu yake, yani picha ya Captain Mchafu. Wakati upande wa pili, yani Daniel ni kama aligutuka kutoka usingizini vile, alikuwa ameanza kuona kwamba kazi ambayo alikuwa amepewa haikuwa ni kazi ya mchezo kama ambavyo alikuwa anadhania. Inaonekana wazi kwamba huu ni mpango mkubwa sana wa mauaji uliopangwa, na tusipoangalia ni wengi sana watakufa. Alikuwa anawaza vile Daniel ambaye alishatoka nyumbani kwao na kuelekea hotelini kwa ajili ya chai, na mara nyingi huwa anapata supu na sio chai. Daniel alikuwa anawaza kuhusu kifo cha Sergeant Monica ambaye huyu aliuawa ndani ya wodi nambari 2 ya daraja la pili, wodi ambayo ndio chumba alicholazwa babake na Tina kilikuwa kinapatikana. Na ilikuwa ni siku mbili tu mara baada ya vijana wengine wawili kuuawa katika eneo hilo hilo na muda ule ule ambao ulikuwa unafanana. Da. Ndio maana ule mtoto anakunywa sana pombe yule. Pengine anajua fika ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa hivyo anapoteza mawazo kwa kunywa pombe. Alikuwa anawaza vile Daniel ambaye alishakaribia Makimakuluga Motel, ambapo nje alionekana magari mengi ya kiserikali na vyombo vya ulinzi na usalama kama vile polisi, jeshi la ulinzi, magereza, bila kusahau usalama wa taifa pia ambayo ilikuwa inajulikana kama Tanzania Security Agency, yani TSA. Na kulikuwa na magari mengine pia ambayo alikuwa amekuja nayo wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama. Magari hayakuwa peke yake, ukiachilia mbali madereva, lakini pia palikuwepo walinzi wa viongozi hao pamoja na viongozi wenyewe ambao ni kama walikuwa na salimia na salimia na hivi kabla ya kuingia kwenye magari na kuanza kutembelea sehemu mbalimbali za ulinzi na usalama, ukichukulia kwamba mkoa huu unapakana na nchi kadhaa zikiwemo Malawi pamoja na Msumbiji. Na leo walikuwa wamepanga kwenda mashariki mwa Ruvuma kuangalia ziwa Nyasa ambayo miaka hiyo lilikuwa na migogoro kidogo na nchi ya Malawi. Daniel aliegesha gari lake kwenye maegesho ya hoteli na kisha kuingia ndani ya hoteli hiyo. Alikuwa anapishana na viongozi wale waliokuwa busy tu kusalimiana. Mmoja wao alikuwa ni baba yake, yani Bwana Malando Lugembe. Mle ndani kama kawaida hakukaa pale kwenye ukumbi wa chini, alipandisha mpaka juu kabisa ambako huko alipokelewa na Kidawa ambaye huyu alikuwa anamfahamu kutoka akiwa binti mdogo kabisa, japo alikuwa amemtangulia miaka 4 hivi. Karibu sana kaka Dani, alizungumza vile Kidawa ama Queen kama wengi walivyokuwa anapenda kumuita. Asante sana Queen, hebu ambie basi waniletee kama kawaida yangu, alizungumza vile Daniel huku akiwa anakaa kwenye kochi la kwenye kona ambalo ungesema kwamba alikuwa ameweka alama fulani hivi, kwa sababu kila ambapo alikuwa anakuja hapa Makimakuluga Motel lazima kae tu katika kochi hilo. Kidawa akamuita mhudumu mmoja na kisha kumwagiza vitu ambavyo Daniel alikuwa anapendelea, na mara baada ya mhudumu kuondoka, Kidawa sasa akamtazama Daniel. Vipi lakini kale katoto likaonaje? Aliuliza vile Kidawa akiwa anamaanisha Latifa mara baada ya kulala naye alimuonaje? Da, nisi usinikumbushe kabisa.
Nikiwezekana leo lazima nirudie tena mechi na kale katoto. Kanajua mchezo mpaka nakaogopa yani. Sikulala usiku kucha, ilikuwa ni mechi tu. Alizungumza vile Daniel na watu walicheka. Unadhani ni rahisi kukapata kale? Baba yako mdogo anavoka bana bana. Kila saa yuko nako. Ofisini kwake. Wapi wapi? Labda sababu leo kuna wageni hapa, basi unaweza kuondoka nako. Alizungumza vile Queen akiwa anamaanisha kwamba Ganza ndiye aliyekuwa na mbana kweli kweli Latifa. Samson alienda kusimamisha gari lake kwenye maegesho ya hoteli, na ilikuwa ni dakika 10 sasa alikuwa ndani ya gari tu akiwa anatafakari jinsi alivyokuwa amemkosa kosa yule binti kumgonga na gari, na kilichofanya asishuke kwenye gari lake mara baada ya kufika pale ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anawasubiri wale viongozi pamoja na wanakamati waondoke kusudi yeye azungumze na bosi wake Ganza. Sio bure. Tena lazima kuna mkono wa mtu pale. Kumerukaruka vipi pale, mimi nilikuwa namaliza kabisa mchezo. Alikuwa anajiuliza vile Samson ambaye hakuwa amemuona vizuri ule mtu aliyekuwa amemuokoa Tina alikuwa ni nani? Au yule ndio aliyewaua pia yake na Tuzo kule hospitali? Na ndo aliyowapiga pia kina Dastani jana wakiwa na gari na mzigo? Alikuwa anajiuliza vile Samson ambaye alimuona Daniel akiwa anashuka kwenye gari lake na kuelekea ndani ya hoteli akiwakwepa wale viongozi. Alafu pia Samson akamwona bosi wake Mwana Ganza akiwa anamsogelea RCO Kidubo na kuzungumza naye jambo fulani. Alafu Ganza akatoa simu yake na kupiga simu fulani hivi, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita kutoka mfukoni mwake. Alitoa haraka na kisha kuitazama, akaona mpigaji alikuwa ni Ganza. Alimtazama kwanza Ganza, akawa anajiuliza ipokee simu ile au aende pale pale ambapo alikuwa anamuona, lakini akajua kwamba hata akienda pale ataweza kabisa kuzungumza naye. Kwa hivyo akaamua kuipokea tu simu ile akiwa ndani pale pale kwenye gari. Niambie vipi, tayari mchezo ushamaliza? Aliuliza vile Ganza mara tu baada ya Sam kupokea simu yake, naye akamsimulia jinsi ilivyokuwa. Jana alitokea mtu mmoja hivi kama jini kabisa boss. Akamsomba na kisha kuruka naye juu ya gari. Yani huwezi kuamini, wameruka juu mpaka gari kapita chini yao. Alimaliza kusimulia vile Samsoni. Okay. Wakiondoka wageni hapa basi naomba tukutane ofisini. Alizungumza vile Ganza na kisha simu ilikatwa. Kwa hivyo wewe muda wote kwamba ulikuwa unanifuatilia, si ndio? Aliuliza vile tena kwa sauti kavu huku akiwa anamtazama jinsi usoni na huku alikuwa anatembea taratibu kuelekea soko kuu. Pia badala ya kuniambia pole mwenzako nimeumia au nishukuru, unaozungumza upuuzi tu hapa. Nikufuatilia wewe nani? Alizungumza vile Jensen kwa macho ya malalamiko huku akiwa anakwepa macho ya Tina. Ha! We mjinga nini? Nikukague hapa kwa watu alafu watasema mimi ni nani wako? Aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Jensen alicheka kidogo. Kwa hivyo utaenda kuniangalia tukifika nyumbani eh? Alizungumza vile Jensen kwa sauti fulani ya ukorofi hivi. Ilikuwa ni sauti ya chini lakini iliyokuwa imeambatana na kifuraha fulani hivi, na huku usoni alikuwa ameacha tabasamu. Mlione kwanza. Na tena uniambie umenionaje onaje pale mpaka ukaja kuniokoa, ama ndio uniambie kwamba unanifuatilia? Aliuliza vile Tina huku akiwa anampiga Jensen kikofi cha begani. Nilikuwa nataka nikuletee mboga nyumbani lakini nikakupigia simu ukawa upokei. Sasa nikasema kwamba nizunguke huko niende nikutazame kule kituoni ambako nafanyia kazi. Niliogopa kupita kule kwa sababu wale madereva taxi walikuwa wanataka wanipige tena. Sasa nilipofika NPF pale nikakuona wanashuka. Nikaamua nikufuate, kwani kukufuata mimi ni dhambi? Alimaliza vile Jensen kwa kuuliza swali na akamfanya Tina tabasamu kidogo. Lione kwanza. Yani linaogopa ogopa tu. Kwani gari liko wapi? Tina hakuweza kabisa kumaliza swali lake. Alisimama na kisha kujishika sehemu zake za mbele, yani usawa wa kitumbua, na alionekana kwamba alikuwa ametulia kidogo, na alikuwa anaondoa mkono wake, yani kama kuna kitu alikuwa amekihisi hivi kwenye mwili wake, na sana sana katika sehemu zile za mbele za kitumbua chake. Mama yangu, nimeumbuka, alizungumza vile Tina kwa mshtuko kweli kweli, kwa akiwa anamtazama Jensen, na hata macho yao yalipokutana pia Tina alikwepesha macho kwa kutazama chini kwa aibu. Gari lako liko wapi? Aliuliza vile tena Tina. Safari alikuwa ameshindwa kabisa kumtazama Jensen. Lipo hapo sokoni tu, kwani vipi umechoka kutembea? Aliuliza vile Jensen ambaye alikuwa ameshamsoma Tina ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Haya kuhusu bwana. Wewe nenda kachukue gari utanikuta hapa hapa na kusubiri. Mimi siwezi kuendelea kutembea. Hayo ndiyo yalikuwa ni maamuzi ya Tina na jinsi na kuweza kabisa kuyapinga.
Akaondoka zake akimwacha Tina akiwa anasogea mbele zaidi ya barabara na kusimama. Fanya haraka bwana, mitumbo linaniuma, alizungumza pale Tina wakati Jensen akiwa anaelekea upande wa sokoni ambako huko ndiko alikuwa amepaki gari lake mita chache tu kutoka pale walipo. Mbona kama nimewahi sana? Ama ni kutokana na mshtuko wa hii ajali? Ama ni kutokana na mshtuko wa hii ajali? Alikuwa anajiuliza vile Tina huku akiwa anajipapasa sehemu zake za siri, na alikuwa anatazama mikono yake kama itakuwa na alama fulani hivi, lakini haikuwa vile. Bila maana alichokuwa na kihisi kilikuwa ndani kwa ndani. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na Samson kupitia simu yake, Ganza akamsogelea RCO SSP Kidobo na kisha akazungumza naye. Bwana, yule mtoto amekoswa koswa, alizungumza pale Ganza akiwa anamsimulia kwa ufupi jinsi Tina alivyokuwa amenusurika na ajali. Kwa tunafanyaje hapa? Maana mimi sikubali kabisa kuharibikiwa kazi yangu. Maana yule binti akifikisha tu ile leseni na simu ofisini ndio tayari. Na kesho asubuhi anatakiwa afikishe huo ushahidi akiwa ameshampata huyo dereva. Alizungumza vile Kidobo ambaye alikuwa anaanza kuona kwamba kina Ganza walikuwa wanafanya uzembe fulani hivi kummaliza binti huyo. Na sawa. Basi acha mimi nizungumze na Dino. Ni kweli kabisa, sekunde chache tu baada ya Ganza alikuwa anazungumza na Dino kupitia simu, lakini bado ilikuwa inaonekana hawajafikia mwafaka. Watamuua vipi Tina kabla ya kesho saa 2? Lakini mwishoni wakapata jibu. Dino alitabasamu kwa ushindi na huku alikuwa anamtazama mlinzi wake Makandaiga. Hebu sikiliza Ganza. Uliza namba ya nyumba ambayo binti huyo anakaa, alafu nipigie simu jioni kusudi Makandaiga kamalize kazi akiwa huko huko nyumbani kwake. Atamnyonga na kisha atachukua ushahidi wote. Alizungumza vile Dino Maumba ambaye alikuwa anafikiria kwamba wafanye mchezo wa mida ya usiku, maana mida hiyo hakutokuwa na watu wengi. Kazi hiyo alikuwa amepewa Kidobo kazi ya kujua namba ya nyumba ambayo alikuwa anakaa Inspector Tina Benson, na alitoa wazo lake pia kwamba wawe kwa sumu na ionekane kwamba alikuwa amejiua mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa ni mipango ya bwana Kidobo ambayo ilikuwa ni kazi nyepesi sana kwa Kidobo kujua nyumba ambayo alikuwa anakaa Tina, kwa sababu alikuwa ni askari wa kitengo chake kabisa, maana huwa wanakuwa na utaratibu wa kuandika kila sehemu ambayo askari anakaa ili kusudi anapohitajika basi apatikane mara moja. Kwa hivyo Kidobo wakati msafara unaondoka alipiga simu kwa Suzy na kisha kumweleza atazame namba ya nyumba ambayo Tina alikuwa anaishi pale katika laini ya polisi, na kisha mtumia kwenye meseji chap chap. Hakutumia hata dakika 10. Alikuwa ameshatumiwa tayari namba ya block ambalo Tina alikuwa anaishi na ya kukaa nayo. Aliforward vile vile kwa Ganza ambaye alikuwa ofisini kwake pale hotelini akiwa na Samsoni. Alikuwa anamsimulia tu jinsi yule kijana ambaye hakuweza kumuona vizuri alivyokuwa amemwokoa Tina pale barabarani. Okay. Sasa namba ya nyumba ambayo anaishi ni hii hapa. Nenda kachunguze kusudi baadaye umwelekeze pia Makandaiga amalize kazi. Lakini nawe inabidi ujifunze kumaliza kazi kama hizi bwana. Mbona Vero ulimmaliza mara moja tu au kwa sababu ulilewa sana siku ile? Alizungumza pale Ganza akiwa anamweleza Samsoni ambaye alikuwa ameshindwa kabisa kufanikisha mauaji ya Tina mara kadhaa. Na ya kuchelewa aliondoka na kisha kuelekea chini ya hoteli ambako alichukua gari na kuelekea laini ya polisi kufanya kazi hiyo ambayo alikuwa ametumwa. Alikuwa amesahau kabisa hata kubadilisha zile namba za gari. Yaani ningekuwa mimi kabla hata sijamuua kwanza na mgonga alafu ndo namuua. Maana demu mtamu kama yule, kitoto kizuri utadhani last year, ndio vinaitwa wanafunzi wa darasa la 7 vile. Tina alikuwa amesimama tu pale barabarani akiwa anatazama upande wa sokoni huku akiwa anatafakari wepesi wa jinsi na uwezo aliokuwa nao. Maana hadi sasa alikuwa hajaelewa kabisa kijana huyu aliwezaje kumwokoa kwenye ajali ya kugongwa na gari pale barabarani. Kijana huyu kama angejua mimi mwenzake ni poje, wala asingechelewa kabisa. Alijisemea vile Tina ambaye aliona kama jinsi alikuwa anachelewa sana na kwa alikuwa anajipapasa mara kwa mara na kutazama mikono yake. Lakini huyo kaka jamani ananijali sana mimi. Mbona sasa nakubali kuacha kazi zake na kushinda na mimi? Sijui mamake huko nyumbani huwa mgombezi akirudi na hela kidogo. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anaendelea kutazama upande ule wa sokoni. Sijui hata nikachane tu kanga, maana hata hela anani sina. Alikuwa anaendelea tu kuwazia Tina. Dakika 5 baadaye akaliona gari aina ya Toyota Vitz ilikuwa linasimama karibu yake pembeni ya barabara. Akatabasamu kwa furaha Tina. Mbona sasa umechelewa sana kiasi hicho? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutoka kwa Tina aliyekuwa anaingia ndani ya gari.
Na huku alikuwa anatazama mifuko ya mazagazaga kwa ajili ya chakula. Niliingia dukani mara moja pale kukuchukulia kitamu kitamu, alizungumza vile Jensen huku akiwa anaondoa gari. Kiko wapi sasa? Aliuliza Valentina kwa shauku kweli kweli. Wewe subiri, si tunafika nyumbani sasa hivi tu hapa, alizungumza vile Jensen huku akiwa anakata kushoto na kupita uelekeo wa mtaa wa Zanzibar. Kwa hivyo naenda kunipatia nyumbani hicho kitamu eh? Malafu nakula peke yangu, si ndio? Aliuliza Valentina kitoto hivi. Na tena wakajifungia chumbani kabisa. Maana nimekununulia wewe tu peke yako, alizungumza vile Jensen. Na sasa walikata tena kushoto na kuifuata barabara ya mtaa wa Velisi ambayo ilikuwa imetawaliwa na maduka mengi mengi vya matajiri wa Kihindi. Na walipoimaliza barabara ile wakaikamata barabara ya Kauru ya zamani, walikata kulia wakiwa wanaelekea upande wa Majimaji Stadium. Hapo Jensen akakanyaga mafuta kwa nguvu. Pia kama najua kilichonitokea, alisema Valentina kimoyomoyo akiwa na upenda mwendo wa Jensen, maana alikuwa anatamani kuwahi nyumbani haraka ili kusudi akaoge na kubadilisha nguo zake, ikiwa ni pamoja na kujiweka sawa sawa kwa kipindi ambacho alikuwa ameingia. Lakini wakati wanakaribia kufika njia panda ya kuingilia laini ya polisi, ndipo Jensen alipoliona gari aina ya Subaru Forester jeusi lilikuwa limesimama kwenye moja kati ya duka pembezoni mwa uwanja wa Majimaji, na ndani yake hakukuwa na mtu yoyote ule. Hapo Jensen akapeleka macho yake kwenye namba za gari ile ambazo alikuwa amegundua mapema kwamba zilikuwa ni za bandia. Zilikuwa ni T1001 CCP. Hapo alikata kulia na kuingia laini ya polisi, na huko macho yake alikuwa anafanya kazi mara mbili. Ni kweli alifanikiwa kuona kile ambacho alikuwa anawaza. Alimuona Samson akija mbele yao akiwa kwa mguu, alikuwa anaelekea kule ambako alikuwa anatoka wao. Haraka sana aliingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake, kisha kwa namna ambayo Tina alijua ni bahati mbaya, aliangusha kwenye sakafu ya gari mle mle ndani ambapo Tina alikuwa amekaa. Oh, naomba niokote simu mara moja. Ina hata kabla Jensen hajamaliza kuzungumza tayari Tina alikuwa ameshainama na kuanza kupapasa simu ile chini. Pia naona mikono legelege sana wewe. Yaani sijui hata pale uliweza vipi kunisaidia na ulivyo legelege wewe. Hutakuwa unanipenda, alizungumza Valentina huku akiwa anaendelea kupapasa pale chini mpaka alipokuwa anaiokota simu ile. Tayari walikuwa wameshapishana na Samsoni. Lengo la Jensen sio kwamba Tina asimuone Samsoni, lakini Samsoni asimuone Tina, maana alijua fika kwamba Samsoni alikuwa amekuja katika maeneo yale kwa kazi maalum kwa ajili ya Tina tu, ili kusudi amvizie na kumpoteza maisha yake, na yeye hakutaka kabisa Samson ajue kwamba yeye ndio yuko karibu na Tina, na hata ile atakavyokuwa anawafanyia baadaye basi wasiweze kuhisi lolote juu yake. Wewe unashika vizuri basi, alizungumza Valentina huku akiwa anaitazama tazama ile simu. Ni kadogo lakini kazuri, alisifia Valentina huku akiwa anageuza geuza ile simu. Vitina, ukaliona gari lile ambalo lilikuwa nataka kukugonga pale barabarani, utaweza kulikumbuka? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anasimamisha gari ubavuni mwa nyumba ya Tina. Nalijua nimeshalishika namba ni T1001 CCP, alizungumza Valentina ambaye alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. We polisi bure kabisa wewe. Hizo ni namba za bandia hizo. Ina umeshindwa hata kujua kwamba ni namba ambazo zimezidi, alizungumza vile Jensen huku akiwa anaangua kicheko. Na hapo Tina akawa kama anazitafakari zile namba vile. Ah, kweli za bandia. Ina maana kwamba alikusudia kunigonga yule mshenzi, alafu akimbia akabadilisha namba zake za gari, alisema vile Tina kwa mshangao sana, huku akiwa anaanza kupatwa na mashaka juu ya usalama wake. Tina alichukua baadhi ya mfuko wa mazagazaga na kuingia nayo ndani. Alikuwa anamwacha Jensen akiwa anatoa mizigo mingine iliyokuwa imebakia kwenye gari, na Tina alipoingia ndani, Jensen akatazama kwenye siti ya gari aliyokuwa amekalia Tina, akaona alama fulani hivi kama vile palikuwa pamewekwa mfuko wa nyama au samaki uliokuwa umevujia. Alikuwa ameshaitambua tayari hali ya Tina kutoka kule mjini, maana alikuwa ameshawahi kufundishwa kwamba moja kati ya mazingira yanayopelekea mwanamke kuingia kwenye siku zake haraka ni pamoja na mshtuko. Jensen akapekua chini ya siti akaibuka na kitambaa cha kufutia gari. Tina naye alipoingia ndani ya nyumba yake akaweka mizigo sebuleni, akaanza kukimbilia chumbani kwake ambako cha kwanza kabisa kufanya alijikagua mwenyewe, na alichokiona ni kwamba suruali yake ya suti ilikuwa imeshachafuka. Mama yangu, hapa si nitakuwa nimeshachafua mpaka kwenye siti ya watu, alafu nimeshuka bila hata kuangalia. Alikuwa anajilaumu vile Tina akiwa kule chumbani ambako toka alikuwa ameanza kumiliki siku kama hizo. Hakutaka mtu yeyote ajue anapokuwa katika hali kama ile. Lakini najua kwamba hawezi kujua lolote. Mtu mwenye ni zoba tu yule, Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anapekua kanga ambayo alikuwa anatakiwa aichane kwa ajili ya kutumia kwa siku hizi 3 au 4 ambazo alikuwa anapitia. Na kila kanga ambayo alikuwa anaishika alikuwa anaiona ilikuwa ni nzuri kwake, na wakati anajiuliza aichane ipi, mara mlango wa chumbani kwake ulikuwa unagongwa. Unataka kitu gani huko chumbani kwangu bwana? Aliuliza vile Tina kwa ukali kidogo. Umesahau tamtamu yako ambayo nilikwambia kwamba nitakupatia? Alizungumza vile Jenson akiwa sebuleni karibu na mlango wa chumba cha Tina. Aha. Sawa basi naomba unipatie, alizungumza vile Tina huku akiwa anafungua mlango nusu, na alitoa nusu ya mwili wake nje akiwa ndani ya mlango pia nusu. Alikuwa anaonekana maeneo kidogo ya kifuani. Jenson akamwakia mfuko fulani wenye kitu chenye ukubwa wa mkate hivi ndani yake. Tina alipokea na kisha kurudi ndani akiwa anafunga mlango na huku akiwa anaubinya mfuko ule. Lakini aliona kwamba mbona ulikuwa ni tofauti na chakula. Kilikuwa ni kitu kama nguo nguo hivi. Akajaribu kunusa, akasikia harufu tofauti kabisa na ile ya vyakula. Ilikuwa na harufu ya ua aina ya rozi. Hapo akafungua ule mfuko na kisha kutoa kilichomo ndani yake. Alichokiona Tina, akajikuta akiwa anaziba mdomo wake kwa mshangao kweli kweli. Alishindwa kujua kabisa afanye kitu gani, kama akasirike ama afurahie. Huyo mshenzi amejuaje huyo? Alijiuliza vile Tina huku akiwa anachukua kile ambacho alikuwa amekikuta ndani yake ya mfuko, na kisha aliufuata mlango kwa ghadhabu huku akiwa anaishia kwenye mlango alipokuwa amekishika kitasa na kuegemea tu ule mlango kwa kichwa. Alishusha pumzi kwa nguvu na kisha kutabasamu tu. Sijui hata amejuaje huyo, au atakuwa ni mchawi nini? Alizungumza vile Tina huku akiwa anatoka kwenye mlango na kusogea kwenye kioo kikubwa mle chumbani. Akajitazama kidogo na kuanza kuvua nguo zake taratibu, na alikuwa anakumbuka miaka 7 iliyopita nyuma. Mwanangu, itakusaidia unapokuwa katika hali kama hii. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa na mara ya mwisho kununuliwa pedi na mtu mwingine ambaye siku hiyo alikuwa ni baba yake alipokuwa amefuata kwa mara ya kwanza na kumlalamikia kwamba kuna mabadiliko kwenye kitumbua chake. Hakuwa na mtu mwingine wa kuweza kumweleza hali ile kwa sababu hakuwa na mama, alikuwa na baba peke yake. Tina akajikuta akiwa na tabasamu peke yake mara baada ya kukumbuka vile. Asante, alizungumza vile Tina kwa sauti ya chini kidogo. Tina alitumia karibia nusu saa nzima kuvua nguo na kisha kujiandaa kuoga. Muda wote alikuwa anawaza tu namna atakavyokuwa anapita pale sebuleni akiwa amevaa kanga mbele ya kijana huyu akiwa anaelekea bafuni. Hata sijui watu wanahisi nini wanavyomuona anakuja kuja hapa nyumbani, alijiuliza vile Tina huku akiwa anachungulia kwenye tundu la funguo. Alafu atakuwa amejuaje? Au atakuwa anaishi na mke wake ndio maana hata mimi amenigundua mapema kwamba nipo katika hali kama hii? Alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anazidi kuchungulia kwenye tundu la pale mlangoni, lakini Tina hakuweza kumuona Jensen. Hapo ndipo alipofungua mlango kidogo na kuchungulia sebuleni. Hakumuona Jensen na akahisi kwamba atakuwa jikoni, maana alikuwa ameanza kusikia harufu ya vyakula tayari vilivyokuwa vinaanza kuivishwa. Kwa haraka haraka ilikuwa ni harufu ya mayai ya kukaanga. Tina alihisi kabisa kwamba njaa ilikuwa inazidi kiwango, maana hakuwa amekula kabisa kutoka ale jana yake, japo hakuwa na uhakika kwamba harufu ile ilikuwa inatokea jikoni kwake. Hapo Tina kanyata mpaka kwenye mlango wa jikoni ili kuhakikisha kama ni kweli alichokuwa anafikiria. Ili kuchungulia tu jikoni akamwona Jensen akiwa anaendelea tu na mapishi, na harufu nzuri ilikuwa inapenya kwenye pua za Tina na kuikoroga njaa. Na hapo Tina alikimbilia bafuni akiwa na uhakika Jensen hajamuona. Daniel alikuwa ameshamaliza kupata supu, kwa hivyo aliamua pia kusukumia na bia kadhaa, na huku alikuwa anajaribu kulijadili swala ambalo lilikuwa linamkabili, ambalo mwanzo alikuwa anadhani kwamba lilikuwa ni jukumu jepesi tu ambalo litampatia wakati mzuri wa kupumzika na kufanya starehe zake. Lazima kuna mtu atakuwa anahusika na ajali ya baba yake na Tina, aliwaza pale Danieli. Na wakati ule akamwona Queen akiwa anakuja pale ambapo alikuwa amekaa akiwa anaongozana na Latifa, yule mwanamke wa Bwana Ganza ambaye Daniel alishawahi kulala naye siku mbili tatu zilizopita. Daniel akatabasamu kidogo. Niambie baby, naona jana huko nitafuta kabisa yani, alizungumza vile Latifa huku akiwa anakaa pembeni ya Daniel. Nikutafute vipi wakati ulikuwa na jamaa yako yule? Alizungumza vile huku akiwa anainua glasi ya bia kutoka kwenye meza na kisha kupiga mafundo kadhaa. Ungeniambia tu mimi nisingekosa cha kumdanganya bwana, alizungumza vile Latifa kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Ukipoa basi nitakutafuta jioni jioni hivi, maana kuna kazi ambayo nataka kuishughulikia kidogo sasa hivi, alizungumza vile Daniel. Na wakati ule Queen ama Kidawa alikuwa anawasikiliza tu wawili wale kile ambacho alikuwa anazungumza.
Basi mimi niko na bosi ofisini huko, na hapa nimewapisha tu waongee na Samson kidogo alafu nirudi tena ofisini. Alizungumza vile Latifa na kisha kainuka na kuelekea kaunta. Alikuwa anawasha Kidawa pamoja na Daniel wakiwa wanamsindikiza kwa macho tu. Na kweli alikuwa ni msichana mrembo sana Latifa, na alikuwa ni mdogo sana kukaa maeneo ya starehe kama yale. Wakiwa bado tu wanaendelea kumsindikiza kwa macho Latifa, mara Daniel akajikuta akiwa anakumbuka jambo. Hivi Kidawa, unamkumbuka yule mwanamke ambaye ulikaa naye juzi kwenye meza ile pale? Aliuliza vile Daniel huku akiwa anaonyesha meza ambayo alikaa Tina pamoja na Kidawa usiku wa siku ya juzi yake. Ni kweli ule dada na wewe unamfahamu? Na siku ile ulikaa naye hapa hapa? Aliuliza vile Kidawa naye. Hapo Daniel akajua kwamba Kidawa alikuwa anamkumbuka vizuri Tina, na akaona kwamba hiyo ndio ilikuwa nafasi yake ya kujua ni kwa nini Tina alikuwa amelewa sana ile juzi. Kumbe ni kalevi sana kale kadada eh? Aliuliza vile Daniel huku akiwa anamtega Kidawa. Mlevi wapi bwana? Bila mtu mwenye hajui hata kunywa pombe yule. Kwani wewe unamfahamu? Si ni polisi mwenzio yule? Aliuliza vile Kidawa kwa mshangao kidogo. Namfahamu ndio, lakini nashangaa kuona na kunywa pombe kiasi hicho, alafu alilewa sana ile siku. Alizungumza vile Daniel, na hapo ni kama Kidawa alishtuka vile. Ilikuwa anakoelekea ni kufichua mambo ambayo yalikuwa ni siri kabisa. Si unajua tena mtu anayejifunza pombe lazima alewe hata akinywa kidogo eh? Alizungumza vile Kidawa akijaribu kuisoma akili ya Daniel. Hivi yule mwanamke ni rafiki yako sana eh? Aliuliza vile Daniel naye akiwa anaisoma akili ya Kidawa. Hapo Kidawa akaumiza kichwa kidogo, maana angesema sio rafiki yake basi angeulizwa ilikuwaje siku ile wakakaa pamoja wanakunywa pombe, na akisema kwamba ni rafiki yake vile vile. Kuna maswali zaidi ambayo Daniel atayafuata. Na Kidawa pia alihofia kuulizwa maswali ya kuhusu kilevi ambacho alikuwa ameongezewa Tina. Kwani kuna tatizo kaka Dani? Aliuliza vile Kidawa kwa tahadhari kidogo. Hamna tatizo. Tunajua ile toto imetulia ile. Kwa hivyo nataka niimiliki mimi, ikiwezekana nifunge nayo ndoa kabisa. Japo kiukweli Daniel alikuwa ameshamtamani Tina, lakini hakumaanisha kabisa kwamba lengo lake eti lilikuwa ni kumuoa. Kidawa alicheka kidogo. Una bahati sana wewe. Mwenzio bosi alitaka kuondoka na ile juzi, ndio maana tulimchezea mchezo wa mjini. Bali vile Kidawa, na mpaka pale Daniel sasa akaanza kuelewa ni kwa nini Tina alikuwa amelewa siku ile. Kwa vile kuondoka ilikuwa ni salama yake. Kwa hivyo ile kuondoka tu hapa ilikuwa ni salama yake. Alizungumza vile Daniel kwa akiwa anagundua kwamba kosa lake lilikuwa ni kumnyima msaada Tina siku ile kumpeleka nyumbani. Na tena sijui kuna mpuzi gani alimsaidia huko njiani. Maana alikuwa anaanguka anguka tu njiani na watu walikuwa naenda kumbeba na kisha bosi ajili ya kiulaini tu kabisa. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anacheka. Hivi hakukueleza kitu chochote kuhusiana na maisha yake? Au kama kuna kitu kinamsumbua hivi ama kuna watu wanamfuatilia hivi? Hapo kuhusu ule Kidawa alishindwa kabisa kueleza. Japo alikuwa anajua kuna jambo akina Samson alikuwa amelifanya kwa baba yake Tina. Kwa vile aliamua kuzuga tu kukwepa maswali ya Danieli. Kaka Dani, hizo ni tamaa sasa. Unaona mwanamke mzuri tu Judith pale, au unamtaka yule sababu ni polisi mwenzio? Hapo ni kama Kidawa alimuweza Danieli, maana aliishia kucheka tu. Mara baada ya hapo mazungumzo yao hata ya kudumu sana. Kidawa aliondoka zake na kuendelea tu na mishe zake, akamwacha pale Daniel anamalizia bia zake na kuondoka zake. Na huko Daniel alikuwa anampigia simu rafiki yake Festo akutane ili wamtafute Christina, wamhoji kuhusu mambo kadhaa aliyokuwa yanatokea katika mazingira aliyokuwa anamzunguka. Inawezekana wakapata jibu zuri kwa kazi yao ya kumsaka huyu mshenzi ambaye anaitwa Kapteni Chui Mchafu. Msafara wa magari zaidi ya 10 ulikuwa umeshika kasi kuelekea mashariki ya mkoa wa Ruvuma. Dino alikuwa ndani ya gari yake, yeye pamoja na dereva wake na kijana shupavu Makandaiga Chacha. Akapigwa simu na Ganze na kupewa ripoti ya Samson juu ya uchunguzi wa makazi ya msichana mrembo Christina Benson ambaye kwa sasa alikuwa anaishi peke yake tu mara baada ya baba yake kulazwa hospitali. Basi poa, usiwe na wasiwasi kabisa. Mapema tu leo giza likiingia, basi kidumu kitakuwa mitaa hiyo kwa ajili ya kuchukua roho ya huyo mjinga ambaye anaingilia mambo ya watu, na kisha tafuata na baba yake. Maana sasa najua hatakuwa na ulinzi wowote ule, na kisha sasa tutaendelea tu kula bata huku mtu akiwa anauzia jela. Cha msingi hapa, tafuteni ile sumu ya mazao ambayo ilikatazwa, ile inaitwa dudu meka, alafu tutaifanyia kazi ya usiku. Alimaliza vile kuzungumza Dino na kukata simu yake, na kisha alianza kumpatia maelekezo mlinzi wake, yani bwana Makandaiga, ambaye toka alipoanza kumpatia kazi Alikuwa hajawahi kabisa kukosea kazi yoyote ile. Yaani hakikisha hakuone mtu yoyote ule. Unamaliza kazi kimya kimya kabisa, alafu unarudi hotelini unakula bata za kutosha. Alizungumza vile Dino Mahumba, mmoja kati ya watu waliofanya mauaji ya kutisha miaka ya mwishoni mwa 80 ndani ya ngome ya wamishonari wa Kikatoliki huko mkoani Lindi katika wilaya ya Nachingwea. Bosi, usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani hiyo ni kazi ndogo sana sana kwangu. Na cha msingi iandaliwe tu hiyo sumu, na muone uhakika nayo kabisa, kwa sababu nikiona anachelewa kufa nitamnyonga mwenyewe kwa mikono yangu. Alizungumza vile Bwana Makandaiga kwa sauti yake ile ile ndogo. Na wote mle ndani ya gari walicheka, na huku safari ilikuwa imeshika kasi kweli kweli. Nyumbani kwa Tina ambako kulikuwa kumetawaliwa na harufu nzuri ya vyakula. Tayari Tina alikuwa amesharudi kutoka bafuni, alikuwa amepita pale sebuleni pasipo kumuona Jensen ambaye alikuwa jikoni tu. Tina akajiweka sawa kwa kujipaka mafuta pamoja na vipodozi baadhi, na kisha alivaa gauni lake jepesi akajifunga na kanga kiunoni, na kisha alitoka na kuelekea sebuleni ambako hakukaa. Alipitiliza moja kwa moja mpaka jikoni ambako aliingia moja kwa moja akasimama mlangoni. Alikuwa anamtazama tu Jensen ambaye alikuwa amemgeuzia mgongo. Alikuwa busy tu na mapishi ambayo yalikuwa yamebadilisha harufu ya eneo lote la ndani ya nyumba hiyo, na sijui hata Tina alikuwa anawaza kitu gani, maana alionekana akiwa ameegemea tu kiambaza cha mlango, na huku alikuwa anamtazama Jensen akitabasamu usoni mwake na kujua kabisa kwamba Jensen alikuwa ameshamuona muda mrefu uliopita, na hata alipokuwa anapita pale sebuleni kuelekea bafuni pia yeye alikuwa ameshamuona, na hata alipokuwa anapita kutokea bafuni kuelekea chumbani alikuwa amemuona, na sasa alikuwa anamuona pia akiwa amesimama kwenye mlango, maana Jensen alikuwa ametegesha kamera ya simu yake kuelekea kule mlangoni. Tina akiwa anajiuliza atasema kitu gani mbele ya Jensen ambaye ni kama alikuwa ameshajua kilichokuwa kimemtokea na hali hiyo aliyokuwa nayo muda ule. Aliendelea tu kumtazama Jensen ambaye alikuwa anaweka mayai aliyokuwa amekaangwa vyema kwenye sahani ya udongo. Tina alikuwa anatamani hata kuomba aonje kidogo, lakini alikuwa na sita kutokana na aibu ambayo alikuwa nayo. Lakini wakati akiwa anaendelea kuhangaika na uchu wa njaa aliyokuwa nayo, mara akamsikia Jensen akiwa anazungumza. Punguza njaa kidogo wakati mimi napika, alizungumza vile Jensen huku akiwa anamgeukia Tina na sahani ya mayai mkononi mwake. Hapo Tina alitoa macho kwa mshangao tu. Kwa umejuaje kama mimi niko hapa mlangoni? Aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Njaa yako pamoja na mimi kujua umefika vipi hapa mlangoni, kipi muhimu? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao kweli kweli. Hivyo unadhani mimi ndo nitakupenda au? Mbona unajifanya kama unanipenda sana? Aliuliza vile Tina kwa sauti kavu isiyokuwa na utani hata kidogo. Hivyo wewe mzima kweli wewe? Hebu chukua bwana, usije ukafa bure hapa, mtu mwenye toka asubuhi hujala chochote. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anamsogezea Tina sahani mkononi mwake. Tina alipokea sahani na kisha kukata kipande cha yai. Hivyo najua kwamba unaongea na inspekta wa polisi hapa. Wewe niambie tu kama sina akili mimi. Nitakufumua mpaka demu wako akusahau hapa. Alizungumza vile Tina huku akiwa anatafuna yai. Tunajivunia wewe ni polisi. Poa tu. Na usingekuwa polisi na kuambia na mimi ningekufumua mpaka dume lako likija hapa likuamkia shikamoo bibi. Na hapo wote walitulia kidogo wakiwa wanatazamana kwa sekunde kadhaa na kisha wakacheka kwa pamoja. Dakika 5 baadaye Tina alikuwa ameshamaliza tayari kula mayai yale. Alimsogelea Jensen pale ambapo alikuwa amesimama na kumtazama usoni. Jensen akajifanya kama hajamuona vile. Alikuwa anaendelea tu kuandaa nyanya kwa ajili ya mapishi yake tu. Jensen, nakushukuru sana kwa kila kitu ambacho nafanya. Asante sana kwa kila kitu, alizungumza vile Tina kwa sauti ndogo ya utulivu kweli kweli. Jensen akageuka na kisha kumtazama Tina kwa macho ya mshangao. Asante kwa lipi sasa? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya chini lakini iliyokuwa na mshangao kidogo. Umekuwa maisha yangu leo pale barabarani, lakini pia ukaninunulia na ile nani. Hapo Tina alishindwa kabisa kumalizia, akajikuta akiwa anacheka kicheko cha aibu na kisha kutazama tu chini. Sehemu ya makutano ya Inspector Daniel pamoja na Agent Festo yalikuwa ni karibu na mgahawa wa Biselina. Walikuwa na lengo la kuanzia pale kumsaka msichana huyu Tina, wakiwa wamekubaliana kulivalia njuga suala hili la Captain Chui mchafu, na njia rahisi ya kumpata ilikuwa ni kuanzia tu kumchunguza Tina. Walipomuuliza Biselina juu ya kuwa Tina alionekana mahali pale, akamwambia kwamba toka jana Tina hajaonekana kabisa katika maeneo yale ya mgahawani. Labda pengine atakuwa na kazi nyingi sana huko kazini kwake.
Alizungumza vile Bi Selina kwa sauti yake tulivu na ya upole, lakini Festo alitafuta mwanya na kisha kuchomeka swali. Samahani, ni binani vile? Aliuliza vile Festo kwa sauti ya uchangamfu kidogo. Ni Bi Selina, alijibu vile Bi Selina kwa sauti tulivu kama ilivyokuwa kawaida yake. Ah, kweli bwana Bi Selina, nakumbuka nimeanza kukuona hapa miaka 3 hivi iliyopita, nadhani pana kulipa sana hapa eh? Aliuliza vile Festo, huku Daniel akiona kama mwenzake alikuwa anazungumza ujinga tu. Bi Selina hakujibu kitu, alitabasamu tu. Kwa wakati ule hakuwa na wateja wengi sana. Samahani sana Bi Selina, lengo letu sisi ni kumsaidia Tina. Nadhani ni mtu wako wa karibu sana na umesikia mambo yanayomwandama kuhusu babake kugongwa na gari na matukio mengine ya ajabu ajabu ambayo yanatokea kwenye wodi ambayo amelazwa baba yake. Alizungumza vile Festo akiwa na lengo la kuanza kumhoji Bi Selina kiujanja ujanja. Kuna kitu gani kwani kinaendelea, mbona mnanitisha? Aliuliza vile Bi Selina kwa sauti iliyojawa na mshangao kidogo. Bila maana kwamba Tina bibi hajakusimulia lolote lile? Aliuliza vile Festo kwa mshangao kweli kweli. Hakuna lolote ambalo umenisimulia. Ndio kwanza kutoka jana sijamuona na sio kawaida yake. Maana hata akikosa pesa wanakuja hapa nampatia chakula. Alizungumza vile Bi Selina kwa mshangao wake, anategemea kusikia lolote kutoka kwa vijana wale, ambapo mmoja wao alikuwa anamfahamu vyema kutoka utotoni, lakini alishangaa kuona wanaondoka bila hata kuzungumza neno wala kuaga. Wedani, mbona unaondoka bila hata kunifafanulia? Aliuliza vile Bi Selina aliyokuwa na kiu ya ufafanuzi. Daniel na Festo walitazamana. Unanifahamu mimi? Aliuliza vile Daniel kwa mshangao, na huku alikuwa anasimama wakimkodolea macho Bi Selina. Kwani ni vibaya mimi kukufahamu jina lako? Kama ni vibaya basi naomba nisamehe, maana mimi nakufahamu toka ukiwa mtoto kabisa kabisa. Alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anageuka zake kuelekea kwenye sehemu ya kuosha vyombo. Aliwaacha kina Daniel pamoja na Festo akiwa anashangaa tu. Daniel alikuwa anashangaa kweli kweli, maana hakutegemea kabisa kufahamika mbele ya huyu mama ntilie. Daniel akamfuata Bi Selina pale ambapo alikuwa, yani kwenye sehemu ambayo alikuwa anaosha vyombo. Unasema kwamba unanifahamu toka nikiwa mdogo kabisa? Kivipi? Bila maana kwamba unaofahamu wazazi wangu kutoka zamani? Aliuliza vile Daniel kwa mshangao kweli, maana kwa kipindi hicho akiwa mdogo ilikuwa ni vigumu sana kwa familia yake kufahamika, kwa sababu wazazi wake hawakuwa na umaarufu wowote zaidi tu walikuwa na miliki baa ndogo iliyokuwa karibu na maeneo ya stendi kuu. Bi Selina alionekana kutulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo hivi, na kisha alitabasamu kidogo. Lilikuwa ni tabasamu ambalo kwa mtu mwenye macho aliyokuwa anaona mbali angejua kabisa kwamba lilikuwa ni tabasamu la uchungu. Hauwezi kabisa kunifahamu Danieli. Mimi nilikuwa ni dada wa kazi nyumbani kwenu na nilikuwa bado mdogo sana. Ni vigumu sana wewe kunifahamu mimi. Nilikaa kwenu miezi 3 tu, alizungumza vile Bi Selina. Na hapo Daniel akawa ameshaondoa tayari dukuduku lake, akaondoka kama mwanzo bila hata kuaga, akiwa anaungana na mwenzake Agent Festo. Waliingia kwenye gari lao na kisha kuelekea makao makuu ya polisi mkoa ili kumtafuta Inspector Tina kusudi wakafanye naye mahojiano. Nilishtuka sana pale aliponitaja jina langu. Maana da, alizungumza vile Daniel wakiwa njiani wanaelekea katika majengo ya polisi ambako huko hawakutumia muda mrefu kufika, na aliambiwa kwamba Tina alikuwa ametoka doria usiku, kwa hivyo muda ule atakuwa nyumbani kwake tu amepumzika. Na waliwasha gari kuelekea kule nyumbani kwa Tina. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba Samson yuko pale maeneo ya nyumbani kwa Tina tayari akimsubiri Makandaiga kuja kutekeleza mauaji usiku wa siku ile. Jensen alikuwa anajua tayari Inspector Tina alikuwa katika mikono hatari kweli kweli. Daniel pamoja na Festo naye wanaelekea kule nyumbani kwa Tina kwa ajili ya kumhoji, nyumbani ambako Tina pamoja na Jensen sasa hivi wako tu wanazungumza. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya simulizi yetu nzuri ni Kiapo cha Damu msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.